Halo mke wangu,
Naam mume wangu.
habari za jioni?
Nzuri mume wangu.
Natumai mzima wewe na watoto wetu. Japokuwa wanaume wengi wanawanyanyasa wake zao, ila kwa wewe mke wangu sitokusahau kamwe. Mke wangu, sikia nikwambie, wanaume wengi wanajitolea kwa kila kitu. Siku moja mke wangu, unapokosea tu ndio mwanzo wa kuachana, hali ya kwamba wanaume hawafahamu kwamba lile linalofanyika katika familia ni maslahi ya wote ndani ya nyumba.
Ni sawa mume wangu, umeweza kufanya kazi ngumu zilizonibidi hata mimi nikusaidie kama ishara ya upendo moyoni mwangu.
Ni kweli mke wangu, umekuwa mstari wa mbele katika maisha yangu. Umenifanya nigundue mwanaume bila mwanamke haiwezekani. Mke wangu, tumetoka mbali sana mimi na wewe, na nimetumia nguvu nyingi sana na muda mwingi sana kukupata wewe. Pindi nilipokuwa na kuhitaji ndani ya maisha yangu, hukufanya ajizi na wala hukuwa na uzia wa kunifuata, kwa sababu wewe ulikuwa mwaminifu sana kwangu. Pia ulikuwa unanipenda sana ndani ya moyo wako, kinyume na nilivyotarajia. Mke wangu, umenitoa chozi lisilofutika milele, na wala sitopata mwinginewe kama wewe. Wewe kwangu ni mke bora sana.
Asante mume wangu, nami nitatenda kosa endapo nikisema uongo juu yako wewe mume wangu.
Nami pia mke wangu, nakumbuka siku nilokuwa natoka kazini, umenipokea kwa furaha na tabasamu na bashasha moyoni, nami nilifarijika sana. Na pia kuna siku nilikukosea sana na mpaka najutia nafsi yangu kwa makosa niliyokukosea. Kubwa zaidi, nilikuamsha usiku wa manane, mke wangu kanipikie chai, bila ya kujua kwamba mke wangu usiku ule ulikuwa una maumivu makali na kuumwa. Nikazani kwamba unanidanganya na kuweza kukulaumu sana, na la hukufanya ajizi na wala hukukasirika. Mke wangu ulinyanyuka na punde tu mara kidogo umedondoka chini. Mke wangu, nakuita mara tatu, mke wangu, mke wangu, amka, amka. Fahamu za akili yako zimepotea kabisa mke wangu. Mke wangu, hakuna kama wewe. Mke wangu, kwa maneno haya machache, kwa sasa sina maneno tena, isipokuwa nakutakia usiku mwema wewe na watoto wetu. Insha Allah, Mola atatujalia kila laheri ndani ya ndoa yetu. Bye. Enyi wanaume au wanawake, jaribuni kuthaminiana kwenye maisha yenu ya ndoa ili mupate furaha ya milele.